Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Leo kitu ambacho ningependa kushare naye ni siri za mafanikio za Self-Made Millionaire. Kama unakumbuka, hii ni episode ya 3. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, episode ya pili, nenda kwenye description nimeweka link ya episode ya kwanza na episode ya pili uweze kuzitazama hizo episode zote mbili. Kwa hiyo naendelea leo na jambo la saba au siri ya saba ya kuzingatia ili uweze kuwa self-made millionaire. Na kama nilivyokwisha kusema katika episode ya kwanza na ya pili kwamba self-made millionaire ni watu ambao wamejitengenezea utajiri wao wenyewe, sio utajiri wa kulisi. Maanake mtu alikuwa ni maskini lakini akapambana mpaka akaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya self-made millionaire. Kuwa tayari kuanza kidogo kidogo. Ndugu yangu, kama nilivyosema hapa, maana halisi ya self-made millionaire maana yake ni watu ambao wametoka kwenye umaskini mpaka akaweza kuwa mamilionea. Kwa hiyo inatakiwa uanze kidogo kidogo. Watu wengi wanaogopa labda kufanya biashara au kufanya kitu chochote katika maisha yao. Kwa sababu gani? Wanaogopa kuanza kidogo. Wanaogopa kuanza kuuza karanga, wanaogopa kuanza kuuza maji, wanaogopa kutembeza labda nyanya, wanaogopa labda kutembeza mboga. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa tayari kuanza kidogo kidogo, hautoweza kufanikiwa katika maisha yako na hautoweza kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Sababu wewe hauna kitu. Kwa hiyo inakubidi uanze kidogo, uanzie chini ndipo uweze kuwa juu. Usipokubali kuanzia chini, hautoweza kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi kwanza ili uweze kuwa self-made millionaire, hautakiwi kwanza udharau kazi. Kazi yoyote wewe fanya kwanza. Kwa hiyo anza kidogo kidogo. Anza kuuza karanga, anza kuuza karanga, mwisho wa siku utafungua duka lako, mwisho wa siku utaweza kuwa self-made millionaire. Kwa kama nawe unahitaji uwe self-made millionaire katika maisha yako, kuwa tayari kuanza kidogo kidogo. Kuwa tayari, yani kuanza kidogo kidogo, usipende kuanza pakubwa. Usiogope labda kufanya biashara kusema bwana, hii biashara kwa vile ina mtaji mkubwa nahitaji labda mtaji wa milioni 20, milioni 50. Ndugu yangu, kwamba hizo pesa utazipata wapi na benki haiwezi kukukopeshea? Kuhakikisha kwamba unaanza kidogo kidogo. Anza kidogo kidogo kufanya biashara au kufanya kile kitu chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kama una talent, anza kidogo kidogo, anzia chini, usipende kujikweza kuanzia juu, manake uwezo wewe huo huna. Kwa hiyo inakubidi uwe tayari kuanza kidogo kidogo. Kama unahitaji mafanikio, wewe unahitaji uwe mfanyabiashara, anza kidogo kidogo, anza na biashara ndogo ndogo. Mwisho wa siku uweze kumiliki kampuni yako, mwisho wa siku uweze kufungua kampuni yako. Kama Roma alivyokwisha kusema kwamba hata Roma yenyewe haikujengwa kwa siku moja. Hata mbuyu wa kuweza kuwa mkubwa kwa siku moja ulichukua miaka mingi sana kujitengeneza mpaka ukaweza kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo inakubidi na wewe kuwa tayari na kuwa mvumilivu, anza kidogo kidogo, anzia chini, mwisho wa siku uweze kuwa juu. Kwa sababu gani? Ukipenda sana uanzie juu, utashuka tena chini. Kwa hiyo penda sana kuanza kidogo kidogo katika maisha yako. Kwa kama ulikuwa unaogopa labda kufanya biashara fulani, unaona watu watakucheka, anza na hiyo hiyo biashara, lakini huku na malengo yako makubwa. Maana kama una malengo ya kufungua kampuni, weka malengo vingine vidogo vidogo ili uweze kufikia katika lengo lako hilo kuu la kufungua kampuni. Kwa hiyo unakubidi uwe tayari kuanza kidogo kidogo katika maisha yako. Takiwa uwe mbunifu. Ndugu yangu, nakuta labda wewe ni mfanyabiashara, nakuta watu wengi sana wanafanya hiyo biashara ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo unawezaje sasa kujitofautisha na watu wengine? Kwa hapo itakuja jambo la kusema kwamba unatakiwa uwe mbunifu. Kuwa mbunifu katika biashara yako, katika jinsi ya utoaji wako huduma. Na kuwa mbunifu katika biashara yako itakufanya uweze kufanikiwa haraka katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu. Tafuta mbinu tofauti tofauti za kuweza kuwahudumia wateja ili uwafurahishe zaidi wateja, na kila siku wateja waweze kuja mahali unapofanyia biashara wewe, au waweze kuja katika eneo ambalo wewe unatolea huduma. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu katika kitu chochote ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa katika viwango vikubwa sana, aidha ni biashara au kitu chochote katika maisha yako. Inahitajika wewe uwe kwanza mbunifu. Tafuta mbinu tofauti tofauti, jifunze kwa watu wengine kwanza, jua hawa udhaifu wao uko wapi, na ndipo na wewe utumie ule udhaifu wao uweze kufanikiwa katika hiyo biashara. Biashara zote sasa hizi zina competition, yani watu unakuta labda unauza karanga, watu wengi wanauza karanga. Kwa hiyo utatafuta mbinu tofauti ya kuweza kujitofautisha katika biashara yako au katika utoaji wa huduma. Mfano labda kuna baadhi ya watu unakuta mtu ana duka la kubwa, lakini unakuta yeye anajitofautishaje basi na watu wengine. Unakuta yeye mteja akinunua labda mzigo mkubwa mkubwa, unakuta anambebea ule mzigo anampelekea mpaka kwake. Kwa hiyo unajikuta hapo, maana hapo ametumia ubunifu tayari.
Ili aweze kuwavutia wateja. Maana mteja siku nyingine akija anasema bwana, ukienda kwa fulani pale mzigo anakuletea mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Kwa hiyo kesho tena atamwambia mwingine na mwenzake atakuja tena kusema bwana, anakuja ananunua mzigo na wewe unaenda kumpelekea nyumbani. Kwa hiyo nitakiwa uwe mbunifu. Hebu jaribu kujifunza kwa watu wengine kusema hao wanatoa huduma kihivi na mimi nikitoa huduma kwa hivi nitaweza kufanikiwa, na pili nitaweza kuteka wateja wengi sana. Kwa hiyo nitakiwa uwe mbunifu katika utoaji wako wa huduma kwa watu. Usipokuwa mbunifu ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Unakuta hicho kitu watu wengi sana nakifanya, lakini kitachoweza kutofautisha wewe na watu wao wengine ni ubunifu wako katika utoaji wa huduma ambayo unaitoa wewe. Kwa hiyo unahitajika uwe mbunifu katika kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako ili uweze kuwa self-made millionaire. Hiyo ni siri ya 8. Manake pasipo ubunifu hautoweza kufanikiwa, hautoweza kuwa self-made millionaire. Sababu gani? Watu wengi sana wanafanya vitu ambavyo unakuta wewe unakifanya, lakini kitu ambacho kitakutofautisha wewe na hao watu wengine ni ubunifu wako katika utoaji wako wa huduma au katika ufanyaji wako wa kazi. Unatakiwa uwe mnyenyekevu. Naona hapa, ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uwe mnyenyekevu kwanza kwa wateja wako. Uweza kawa ni wewe ni mfanyabiashara au unatoa huduma fulani katika jamii. Kwa hiyo inakubidi wewe uwe mnyenyekevu kwa wateja wako au kwa watu wengine wote. Kwanza hapa watu wote ambao wanakuzunguka wewe unatakiwa uwe mnyenyekevu. Maana ukiwa mnyenyekevu watu wataweza kukuamini, na pili utaweza kupendwa na watu wengi sana. Maana usipokuwa mnyenyekevu watu wengi watakuchukia. Kwa sababu gani? Unyenyekevu hapa labda kutokuwa mkali kwa watu. Unatakiwa uwe mnyenyekevu na nyenyekea, kuwa mpole, mstaarabu. Kwa kufanya hivyo, utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Sababu gani? Watu wengi kwanza hawatakuamini na watu wengi watakuchukia. Kwa hiyo inakubidi uwe mnyenyekevu kwa watu. Unavyoongea na watu, wewe unavyowahudumia wateja wako, kuwa mnyenyekevu. Be humble. Ukiwa mnyenyekevu, watu utaweza kupendwa na watu wengi sana. Hata katika jamii ambayo unaishi watu watakupenda na utaweza kuaminika sana. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, unakuwa ni mtu mkali mwenye ambaye unatoa lugha za matusi, unaongea maneno yasiyofaa, kuwa self-made millionaire katika maisha yako itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Hao watu wanaokuzunguka ndio watu watakao kufanya wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Sababu gani mpaka nasema hivyo? Unaweza ukaanzisha biashara, lakini watu ambao wamekuzunguka wote wamekuchukia, unawatukana. Unafikiri nani ambaye atakuja kununua katika eneo ambalo unafanyia biashara? Kwa hiyo hapo inakubidi wewe uwe mnyenyekevu kwa wateja wako, inakubidi uwe mnyenyekevu kwa jamii inayokuzunguka wewe. Ukiweza kuwa mnyenyekevu, utaweza kupendwa na watu wote katika jamii ambayo unaishi au katika eneo ambayo unaishi, na hivyo ndivyo itakusababisha wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia hii siri ya 9, kuwa mnyenyekevu kwa watu. Heshimu watu wote. Ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uwe na heshima. Uheshimu watu wengine. Ngoja kwa nikwambie, watu wote ambao unawafahamu wenye mafanikio duniani, wenye mafanikio makubwa duniani, siri ambayo ni yao ni kubwa sana, kuta ni watu ambao wanaheshima sana, wanaheshimu watu wengine sana. Sio ajabu leo unaweza ukapata nafasi ukaja ukakutana labda na Mo ukakuta na heshima, yani vile ambavyo unavyozani kusema labda Mo labda huenda akawa na dharau, huenda labda akikuona wewe ataweza akakudharau, labda akakutemea hata mate, lakini unakuta ni mtu ambaye ana heshima sana isivyo vya kawaida, anaheshimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uheshimu watu wote katika maisha yako. Watu ambao wanakuzunguka, jamii inayokuzunguka inabidi uheshimu. Watu wote ambao wenye mafanikio ndugu yangu wanaheshima sana na wanaheshimu watu wengine, wanaheshimu wafanyakazi wao. Labda huyo mtu ambaye labda unayosema labda huyu mbona huyu ana mafanikio lakini ana heshima, huenda hizo mali alizo amepata kwa njia zisizo halali. Ila kwa yule mtu ambaye amepambana, anajua haso mpaka akaweza kufanikiwa, anajua kusema asingeweza kufanikiwa pasipo watu. Kwa hiyo anaheshimu sana watu. Ila ukiona mtu ambaye anakuta anadharau sana lakini ana fedha, ujue huenda huyo mtu fedha hizo amepata kwa njia zisizo halali. Ila kwa yule mtu ambaye amepata hizo fedha kwa njia za halali kabisa, au watu wanakuwa ni wanaheshima bara sana. Yaani unakuta mtu ana heshima kiasi kwamba ukienda na kunyenyekea utasema wewe ndo bosi, kumbe wewe ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye maskini, lakini unakuta anakuheshimu, anakunyenyekea. Kwa Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unaheshimu watu wote, heshimu jamii iliyokuzunguka, heshimu kila mtu ambaye utakutana naye katika maisha yako. Maanake usimdharau mtu yeyote, kwa maana huwezi jua fedha, hata uweze kuwa na mafanikio kiasi gani, lakini pasipo watu, yani mwisho wa siku utakuja utakufa, au watu ambao ulikuwa unawadharau ndio watakubidi uende kakuzike. Na mwisho wa siku, siku hazitabiriki. Leo unaweza ukawa nacho, leo unaweza ukawa na fedha, leo unaweza ukawa tajiri, lakini mwisho wa siku ukafilisika, ukawa maskini. Na wewe mtu ambaye ulikuwa unamdharau, labda ambaye ulimuonyeshea dharau fulani, yeye ndo akaweza kufanikiwa katika maisha yako, na wewe ukahitajika uende kumuomba huyo msaada ili aweze kukusaidia. Kwa sasa utawezaje kwenda kumuomba msaada wakati ulimdharau? Kwa hiyo inakubidi uwe mnyenyekevu na heshimu kila mtu ambaye unakutana naye katika maisha yako. Kwa hiyo mheshimu kila mtu katika maisha yako ili uweze kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa self-made millionaire pasipo watu. Maanake watu ndio wanaweza kukusababishia wewe ukafanikiwa au usifanikiwe. Maanake kila kitu ambacho unachokifanya duniani kinategemea sana watu. Maanake unaweza ukaanzisha biashara pasipo kuja mteja, hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukawa self-made millionaire. Kwa maanake vitu vitakuuzia, hauwezi ukanunua vitu wewe. Kwa hiyo inakubidi uwe na heshima, heshimu kila mtu katika maisha yako, kwa sababu hao watu ndio wanaweza kufanya ukafanikiwa au usifanikiwe. Hasa kwa wale watu ambao wanahitaji uwe mfanyabiashara. Kwanza kitu chochote ambacho unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, anza kwanza kuheshimu kila mtu katika maisha yako na utaanza kuona mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo nakupa kazi ndugu yangu, jaribu kuyazingatia mambo niliyoongea kuanzia episode ya kwanza mpaka hii episode ya 3, lakini nitaendelea na episode ya 4, ya 5 mpaka tutapoweza kumaliza siri za mafanikio. Kwa hiyo jaribu kuzingatia hizi siri na uweze kuzitumia katika maisha yako, manake ukitazama video hii pasipo kwenda kuzitumia hizo siri hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukizichukua hizi siri na ukaanza kuziapply katika maisha yako, na kuhakikishia utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako na utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Je, umependeza na video hii? Tafadhali like. Pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kama una subscribe ili usiweze kupitwa na video nyingi sana kuhusiana na swala zima la mafanikio. Na pia usisahau kucomment, niandikie comment zako hapo chini umejifunza nini katika video hii. Asante sana.